Naam ndugu yangu.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu ni mwema, sijui upande wako.
Mimi si jambo.
Ndiyo.
Ndiyo, nikukaribishe sasa kwenye Injili ile ya asili, neno la uzima, sehemu ya pili kwa wiki hii.
Ndiyo. Asante sana. Nasi basi tuchukue nafasi hii kuwakaribisha wasikilizaji wetu wa ile Injili ya Asili kwamba tayari Injili ya Asili iko hewani. Mwalike ndugu yako, rafiki yako kwa kumtumia ujumbe mfupi au hata kwa kumpigia kwamba mshare pamoja ujumbe wa leo. Kwa hiyo nisiwe na mambo mengi, nipo pamoja na Demetrius Richard na leo tutasoma kwenye kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11 na kisha Yohana sura ya 10 mstari wa 26 na wa 28. Basi kabla tujaendea maandiko, hebu tuliitie jina la Bwana. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru na kulitukuza jina lako kwamba kwa neema yako tumeweza kuifikia siku nyingine ya leo, tumeweza kuiona asubuhi ya leo. Tunayapokea mapambazuko ya leo kwa mioyo yenye shukrani kwamba ni kwa sababu tu ya neema yako, hakuna chochote ambacho tungeweza kusema tunastahili. Baba wa mbinguni, tunapoipokea asubuhi ya leo, jalia ikafanyike ni asubuhi ya baraka kwa kila anayetusikiliza Bwana. Ikafanyike ni asubuhi yenye baraka kwetu, lakini ikafanyike ni asubuhi ambayo neema yako itatusongeza karibu zaidi na wewe na tukae Wakristo bora zaidi kuliko vile tulivyowahi kuwa. Baba wa mbinguni, bariki kusoma kwa neno lako, bariki kusikiwa kwa neno lako pia. Ni wewe uliyetuambia heri asikiaye na heri asomaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Jalia ikawe hivyo kwa siku ya leo Bwana, kwamba msikilizaji wetu utampaka mafuta na neno lako likafanyike uhai kwake. Nasi pia tunaolinena, hebu tupake mafuta Bwana, kwamba tutanena yaliyo ya kwako na isisikiwe sauti yetu, hebu ikasikiwe sauti yako na ukatutumie tu kama vyombo. Tunasihi neema yako Bwana kwamba utufiche chini ya damu yako, na hiyo damu inayonena mema ikanene na watu wako. Tunaamini utawaponya wagonjwa, utawainua walioanguka Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Basi karibu ndugu yangu Demetrius, tuanzie na Samueli ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Tasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Hebu tuongeze Yohana sura ya 10 mstari wa 26.
Yohana 10:26, nitasoma kwa jina la Bwana. Anasema, lakini ninyi amsadiki kwa sababu ammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na kutoka katika maandiko haya ambayo tumeyasoma, Samueli ya kwanza 3:1 mpaka 11 na Yohana 10:26 28, Ni na ujumbe ambao nimeupa jina la Isikie Sauti Yake. Isikie Sauti Yake ndiyo ujumbe au ndio somo la siku ya leo, ndio ujumbe tulionao kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama unaandika, basi ujumbe wa leo ni isikie sauti yake. Kwa nini uisikie sauti yake? Sauti yake ni wokovu, sauti yake ni uzima, sauti yake ni ushindi, sauti yake ni nguvu za ufufuo, na sauti yake ni yeye mwenyewe, kwa sababu sauti yake ni neno. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuisikia sauti yake. Hebu isikie sauti yake. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Na sasa hebu tuanze kwa neema ya Mungu. Basi Samueli ambaye ndio tumesoma kitabu chake, tumeanza nacho, alikuwa ni mtu wa saba. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu iweke vizuri kwenye kumbukumbu zako. Samueli alikuwa ni mtu wa saba baada ya Israeli kutoka Misri na kuingia kwenye nchi ya ulisi wao, au kuingia kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi baba zao. Na mtakumbuka wakati wanatoka Misri walikuwa wanaongozwa na Musa, na muda mfupi kabla ya kuingia kwenye nchi ya ahadi, Musa alimaliza zamu yake na wakaongozwa na nabii aliyeitwa Yoshua. Ni Yoshua ndiye aliyoingiza Israeli katika nchi yao ya ahadi au nchi ya Kanaani, na akapigana vita na akaikomboa, na wakawakabidhi Israeli kila mmoja mahala pake, yani kila kabila akaliweka mahala pake. Yoshua ndiye aliyewagawia ulisi wao. Kwa maneno mengine tungeweza kusema Yoshua ndiye aliyekuwa nabii wa kwanza kwa Israeli tangu walipoingia katika nchi yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yoshua ndiye aliyekuwa nabii wa mwisho baada ya Israeli kutoka Misri. Kwa hiyo hebu tubaki na moja ambalo lilikuwa ni Yoshua akiwa ni nabii wa kwanza tangu walipoingia katika nchi ya ulisi wao, na ni Yoshua ndiye aliyewapa ulisi wao. Na basi kutoka kwa Yoshua mpaka kufikia kwa Samueli, katikati kuna watu watano ambao wao hawakuwa manabii, kwa sababu tangu wakati wa Samueli, wa Yoshua mpaka kufikia wakati wa Samueli, Israeli walikuwa hawana nabii. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kutoka kwa Yoshua walikuwepo watengenezaji ambao tu naweza nikawaorozesha majina yao. Mtengenezaji wa kwanza alikuwa ni Samsoni, mwingine ni Gideoni, na mwingine ni Yefta, na kisha Shamgari, na baadaye Baraka. Kwa hiyo hao ni watano. Ukijumlisha na Yoshua ambaye ndio wa kwanza, wanakuwa watu sita. Alafu ndipo basi baada ya hapo Mungu akamuita Samueli awe nabii, na Samueli aliitwa kuwa nabii akiwa ni mtoto. Ndio tumetoka kusoma maandiko yake hapo, Samueli akiitwa na Bwana na hata ajui sauti ya Bwana, lakini alisikia sauti ya Bwana ikimuita. Hilo ndio jambo la maana. Ingawa hakujua sauti ya Bwana, ila alisikia sauti ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe nikwambie, ujumbe na uita isikie sauti yake, isikie sauti ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Samueli akiwa ni mtu wa saba, Samueli ndiye aliyekuja kuwa nabii. Kwa hiyo katika hao saba manabii walikuwa ni wawili. Nabii alikuwa ni Yoshua na nabii alikuwa ni huyu wa mwisho wa saba ambaye ni Samueli. Hao wengine walikuwa ni watengenezaji, hawakuwa manabii. Sasa basi, maandiko yanatuambia baada ya Yoshua kulala, wana wa Israeli, kizazi kilichofuata baada ya Yoshua, jina Bwana lipewe sifa, kile kizazi ambacho hakikuona matendo makuu ya Mungu kule jangwani, kile kizazi ambacho hakikuona kuta za Yeriko zikianguka, kile kizazi ambacho hakikuona Yoshua akipigana vita na kuondoa wana wa Anaki katika nchi ya Kanaani na Wafilisti na wengineo, ambacho hakikuona hayo, kilipofuata kilimwacha Mungu, na kilipomwacha Mungu kiliendea miungu ya Baali. Imeandikwa wapi hiyo? Waamuzi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 11. Unaweza kutusomea ndugu yangu Deme.
Waamuzi
Sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 11.
ndio. Nasoma sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 11.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Twende.
Anasema, basi hapo Yoshua alipowapa watu ruhusa waende zao, wana wa Israeli wakaenda kila mtu kuendea urithi wake
Ndiyo. Kila mmoja akaenda kwenye ulisi wake.
ili kuimiliki nchi hiyo.
Ndiyo.
Watu hao wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hao wazee walioendelea siku zao baada ya Yoshua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hao walikuwa wameiona hiyo kazi kubwa ya Bwana yote.
Kwa hiyo wale wazee waliokuwa wameona matendo makuu ya Mungu waliendelea kumtumikia Bwana kwa uaminifu na kwa uadilifu.
Walikuwa wameiona hiyo kazi kubwa ya Bwana yote aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110.
Kisha Yoshua mwana wa Nuni, ndiyo, alipokufa, ndiyo.
Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath-Heres, katika nchi ya vilima vya Efraimu, upande wa kaskazini mwa vilima ya Gaashi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Ndiyo.
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao.
Mungu abariki watu. Neno kukusanywa waende kwa baba zao ni kwamba hao watu walikufa, yani hicho kizazi kilikufa, yani waliisha.
Amen.
Baada ya wao kuwa wameisha, kikainuka kizazi kingine
Nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana
ambacho hakikumjua Bwana.
wala hawakuijua hiyo kazi ambaye alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Ndi hawakuyaona yale maajabu, walikuwa hawayafahamu yale maajabu ambayo Bwana aliyafanya kwa ajili ya Israeli. Endelea, malizia hapo.
11. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana.
Ao sasa ambao hawakuona matendo makuu ya Bwana, ambao hawakuona maajabu ya Bwana, walitenda mambo mabaya, walitenda uovu, walimuasi Mungu, wakaelekea kwenda kuabudu miungu mingine.
Amen. Nao wakawatumikia mabahali.
Ndiyo, wakaenda kuabudu Baali. Tena imesema mabaali, manake miungu, mabaali wengi.
Amen. Amen.
Mungu abariki. Sasa lichukue hilo neno mabaali, uende tabeba sura ya kile anachotaka kukuambia huko mbele ya mwendo.
Amen.
Jina Bwana pesa.
Amen.
Sasa turudi nyuma tena, maadam Biblia ilishatuambia kwamba yaliyokuwepo kwenye Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Jina Bwana pewe sifa. Sasa sikilizeni kwa umakini. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3, sura ya 2 nadhani, uende nayo mpaka sura ya 3 mstari wa 14, utaona kuna malaika saba pale wanatumwa. Kumbuka huku kulikuwa kuna watu saba. Mungu abariki, kulikuwa kuna wajumbe saba na malaika wanaosemwa hapo kwenye Ufunuo sura ya 2 mpaka ya 3:14 mpaka ya 3 mstari wa 14 ni wajumbe. Haleluya. Basi baada ya Yesu kuwa amelala, amekufa na amefufuka na akapaa mbinguni, mkumbuke Yesu alikuwa ni mfano wa Musa. Musa hakuwafikisha Israeli kwenye nchi ya ahadi, na Yesu hakuwafikisha Wakristo Pentekoste. Aliyewafikisha Pentekoste wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Roho yule yule alikuwa ndani ya Yesu. Mungu abariki. Ndiye aliyewafikisha Israeli au Wakristo wa Israeli wa kiroho kwenye nchi yao ya ahadi. Nchi ya ahadi ya Wakristo wa kiroho ni vipawa na karama au karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hizo karama za Roho Mtakatifu ndio ulisi wetu wa Kristo. Hivyo vipawa vya Roho Mtakatifu ndio ulisi wetu wa Kristo. Na hivyo vipawa vilishushwa siku ya Pentekoste na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo si Yesu katika mwili, ila ni kama ni Yesu, ni Yesu katika roho. Yesu wa kiroho, Roho Yesu Kristo ndiye aliyetugawia hivyo vipawa, akafanya wengine kuwa walimu, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wanena kwa lugha, wengine kuwa wafasiri, wengine kuwa watu wa miujiza na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Jina Bwana ipewe sifa. Huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa wakati huo wa matukio hayo ya Pentekoste, Mungu alimleta nabii. Jina la Bwana lipewe sifa. Nabii ambaye leo watu wengi wanamdharau. Huyo nabii alikuwa ni Paulo. Kama tu vile wao walivyokuwa na Yoshua, jina Bwana lipewe sifa, pia hawa nao walikuwa na Paulo. Sasa rudi kwenye maandiko yako yachunguze kwa umakini. Mungu aliyekuwa na Musa. Haleluya, najua Mungu ni Roho na si roho mwingine, ni Roho Mtakatifu. Mungu aliyekuwa na Musa ndiye aliyemwambia Yoshua kwamba nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa na Musa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yule aliyekuwa na ndani ya Yesu, huyo Mungu, huyo Roho ndiye aliyekuwa pamoja na Paulo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi, kutoka kwa Paulo, huyo Paulo ndiye aliyekuwa yule malaika wa kwanza kati ya wale malaika saba. Jina la Bwana lipewe sifa. Paulo mwenyewe anasema, nashukuru mlinipokea mimi kama malaika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo malaika wa kwanza alikuwa ni Paulo. Kutokea hapo walikuja malaika wengine ambao nadhani sio maarufu sana masikioni mwa watu. Ngoja leo niwadokezeeni, alafu nitaendelea na somo langu. Malaika aliyemfuatia Paulo alikuwa ni Mtakatifu Ireneusi. Ireneusi hakuwa nabii, ila alikuwa ni mmojawapo wa watengenezaji maarufu duniani. Kwa hiyo tunamweka kwenye kundi la waamuzi, kama ilivyokuwa kuna waamuzi wa kina Gideoni wakati wa waamuzi. Mwinginewe aliyefuata hapo alikuwa anaitwa Mtakatifu Martini wa Tours. Naye hakuwa nabii, ila alikuwa ni mtengenezaji. Anayefuata tena hapo anaitwa Kolumba, Mtakatifu Kolumba. Naye hakuwa nabii, ila alikuwa ni mtengenezaji. Alikuwa anarudisha yale ambayo yameharibiwa, na nitawaambia yaliharibiwa wakati gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Aliyefuata alikuwa ni Martin Luther, huyu ambaye ndiyo mwanzo wa kanisa la Waluteri. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo naye Martin Luther hakuwa nabii, ila alikuwa ni mtengenezaji. Aliwarudisha watu kwenye injili iliyohubiriwa na Paulo, na akawaambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndio ulikuwa ujumbe wake, ndio ilikuwa kauli mbiu yake. Martin Luther ndiye aliyeondoa ibada za kununua baraka za Mungu kwa pesa. Martin Luther ndiye aliyepiga marufuku watu kununua vitubio. Martin Luther ndiye aliyewazuia watu wasimuite askofu wa Vatican Baba Mtakatifu. Martin Luther ndiye aliyekataa hizi habari za baba askofu. Martin Luther. Jina Bwana lipewe sifa. Alifanya mengi makubwa. Kwa hakika Martin Luther aliwarudisha watu kwenye Biblia. Martin Luther ndiye aliyefanya usambazaji na utafasiri mkubwa wa Biblia, kuitolea kwenye Kilatini na kupeleka kwenye lugha zingine za Kiingereza na Kijerumani. Kwa maneno mengine, Biblia tulionayo hii ambayo imeunganishwa pamoja ni kazi kubwa ya Martin Luther. Huyo alikuwa ndiyo yule malaika watano au mtengenezaji wa tano. Baada ya Luther, nipunguze mwendo. Baada ya Luther alikuja mtengenezaji mwingine anaitwa John Wesley. Huyo John Wesley ndio kutokea kwake lilianza dhehebu la Wamethodisti, na baadaye baadhi ya wafuasi wake wengine wakaenda kwenye Ubaptisti. Kutokea kwa John Wesley, Injili ilihubiriwa kwa kiwango kikubwa ulimwenguni. Nataka niwaambieni kwamba hata huku kwetu Afrika Injili ilifika kwenye kipindi cha John Wesley, wakati wa ujumbe wa John Wesley. Yaani namaanisha hivi, ni baadhi ya wafuasi waliokuwa wakifuata Injili ya Wesley, wakifuata misimamo na mifumo ya Wesley, ndio walioleta Injili mpaka huko Afrika. Kwa hiyo huyo naye Alikuwa ni mtengenezaji mwingine. John Wesley aliwahubiria watu utakaso. Tukisikia habari za watu kutokunywa pombe, watu kutokuvuta sigara na mambo mengineyo yanayohusiana na utakaso, mhubiri mkubwa wa hayo baada ya Paulo ni John Wesley. Jina la Bwana lipewe sifa. Injili ya John Wesley ndio ilisukuma mpaka ikaleta vuguvugu la Upentekoste kule Azusa Street. Kwa maneno mengine, wale wa Pentekoste wa AG ambao tokea kule Azusa Street ni zao la kazi kubwa ya Mtakatifu John Wesley. Haleluya. Na unadhani Mungu alikuwa amemaliza? Au ni watano ukijumlisha na Paulo wanakuwa sita, na Mungu hesabu yake anafungia saba. Kumbukeni Samueli alikuwa ni mtu wa saba. Na basi mwanzoni mwa miaka 1900 Mungu alimuinua mtu mwingine wa saba.
Amen.
Huyu anaitwa William Marion Branham.
Amen.
William Marion Branham ndiye aliyerudisha Injili, ndiye aliyehubiri Injili sawa sawa na ile iliyohubiriwa na Paulo.
Amen. Amen.
Lakini huyo ndiye aliyekuwa ametabiriwa na maandiko kwenye Ufunuo sura ya 10 kwamba yeye ndiye angeweza kuitafasiri sauti yake, kuitafasiri sauti ya Bwana ambayo Yohana aliambiwa asiandike. Huyo ndiye angeweza kufunua zile siri ambazo Yohana aliambiwa asiandike. Huyo alikuwa ni mtu wa saba. Huyo ni William Marion Branham, kwa sababu alikuwa anaweza kujua siri zile ambazo Yohana aliambiwa asiziandike. Tunarudi kwenye kanuni ya maandiko kutoka kwenye Amos sura ya 3 mstari wa 7. Kanuni ya maandiko ilisema Mungu hatafunua siri yake isipokuwa amewaonyesha watumishi wake manabii. Jina Bwana Yesu umeifikia, unaweza kaisoma haraka haraka usikie.
Amos 3:7 nasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Inasemaje? Hakika Bwana Mungu hawezi kufanya jambo lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
siri yake. Kwa hiyo kama huyu ameweza kufunuliwa siri ya Bwana na akaionyesha, ameweza kufunuliwa siri au sauti ya Bwana na akaionyesha, huyo ni nabii. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hebu niwadokezeni kidogo, niliwahi kuambia mara fulani. Nikawaambia ukiona kuna manabii wengi wa uongo, ujue kuna mara fulani kuna nabii wa kweli, kwa sababu hauwezi ukapata noti ya 20,000 ya bandia wakati Tanzania hatuna noti ya shilingi 20,000 ya bandia, hatuna noti ya shilingi 20,000 ya halali, ila unaweza ukapata noti ya 10,000 ya bandia kwa sababu tuna 10,000 ya halali. Leo ukiona huu utitiri unainuka leo wa manabii huu, kila mmoja anasema mimi ni mtume na nabii, mimi ni mtume na nabii, mimi ni mtume na nabii. Manabii wa uongo wanabumba bumba habari wanatuletea mbele zetu. Ujue kuna mara fulani kuna nabii wa kweli wanamkopi.
Amen.
Uwezi ukapata kopi bila kuwa na original.
Yes.
Jina Bwana lipewe sifa. Basi nitaka niwasogezeeni hicho kitu hapo muone kwamba tupo kwenye wakati wa saba, na maadamu tupo kwenye wakati wa saba, kuna sauti ya malaika wa saba inaendelea leo, na wewe unapaswa uisikie sauti yake. Usipoisikia umepotea.
Amen.
Haijalishi wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, usipoisikia hiyo sauti umepotea. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi hebu turudi sasa kwa Samueli. Kwa hiyo Samueli akiwa hapo aliisikia sauti ya Bwana, lakini hakuitambua. Kwa nini hakuitambua Samueli sauti ya Bwana? Ni kwa sababu walikuwa watu wa kizazi hicho na Samueli akiwemo. Jina Bwana lipewe sifa. Wamezoea kusikia sauti za wachungaji wao, makuhani wao, na sauti ya Mungu hawajaijua. Kwa hiyo Samueli alipoitwa na sauti ya Mungu, alipoisikia sauti ya Mungu, akazani ni sauti ya kuhani wake, akazani ni sauti ya mchungaji wake, akakimbia kwenda kwa mchungaji wake.
Kumuulizia mchungaji wake akamwambia, hiyo sauti mimi siifahamu, hicho unachoongelea sikijui, rudi kalale, inaonekana unaota wewe. Jina Bwana lipewe sifa. Na ndipo ilipo leo tena. Watu wakisikia sauti na waambia mwanamke haruhusiwi kuhubiri, wakikimbia kwa wachungaji wao. Wachungaji wao hiyo sauti hawaijui, kwa sababu wachungaji wao wamezoea sauti za mapokeo yao, wamezoea sauti za kanuni zao za imani, wamezoea sauti za teolojia, hawajaizoea sauti ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo leo ukiwaambia watu shemasi hapaswi kuwa mwanamke, na wao wana mashemasi wanawake, wanarudi kwa wachungaji wao, wachungaji ambao hawaijui sauti ya Mungu, yani hawajawahi kumsikia Mungu akiwanenea. Wamekuwa tu wakisikia teolojia zikiwanenea, wamekuwa tu wakisikia makao makuu ya kanisa lao yakiwanenea, wamekuwa wakisikia miongozo ya maskofu wao. Ndipo wakipelekewa sauti ya namna hiyo, wachungaji wanachanganyikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wanaanza kulopoka ovyo ovyo, mwisho wanatukana mpaka na matukufu. Ndio kukufuru kwenyewe huko. Sikiliza mpendwa, mhubiri mmoja aliwahi kuonya akasema kuna wahubiri wengi wapumbavu wanatembea kwa viatu vyenye njumu, wakikanyaga mahala ambapo malaika wanaogopa kukanyaga. Jina Bwana lipewe sifa. Hebu wazia, mtu anaweza akasema hayo yalikuwa ni maneno ya Paulo. Paulo ndiye aliyeweza, ndiye aliyezuia watu wasihubiri. Huyu ana hadhi ya kuitwa mhubiri kweli? Huyo ni aliyechanganyikiwa na laana, anakanyaga maandiko ya Mungu ambayo malaika wanayaogopa. Paulo mwenyewe anasema haya sio maagizo yangu, ni maagizo ya Bwana.
Amen.
Alafu wewe mpuuzi mmoja, kwa sababu tumetoka kwenye chuo cha teolojia, unasema ni maagizo ya Paulo. Hiyo ni dalili ya kuchanganyikiwa.
Amen.
Kwa nini mmechanganyikiwa? Kwa sababu hamuijui sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni neno lake. Neno la Mungu ndiyo sauti yake. Jina Bwana lipewe sifa. Mtu amechanganyikiwa mpaka anafikia umbali anajiita yeye ni askofu mkuu. Mtu amechanganyikiwa huyo mpaka anafikia mahali anasema yeye ni mchungaji mkuu. Hivi unajua mchungaji mkuu ni nani? Unamjua mwangalizi mkuu? Askofu ni mwangalizi. Hivi unamjua mwangalizi mkuu ni nani? Haleluya. Kama umjui, naomba nikuambie leo, mwangalizi mkuu ni Bwana Yesu Kristo. Narudia tena, mwangalizi mkuu ni Bwana Yesu Kristo. Unapofikia mahala pa kusema wewe ndiye mwangalizi mkuu, wewe ndiye askofu mkuu, mpendwa, unakanyaga mahala ambapo malaika wanaogopa kukanyaga. Unafanya mambo ambayo hata malaika wanayaogopa. Mwangalizi mkuu Petro alituambia ni Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu. Mchungaji mkuu ni Bwana Yesu Kristo. Sasa watu wamechanganyikiwa kwa sababu wanasikiliza sauti za teolojia, hawasikilizi sauti ya Bwana. Niwaombe muisikie sauti yake. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Wasikia, sio akasema ni maneno yangu. Mchungaji mkuu ni nani? Sikiza.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 anasema, na mchungaji mkuu
Anze wa 3 labda.
watatu anasema, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mchungaji mkuu
Na mchungaji mkuu
atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
atakapodhihirishwa. Ndiyo, endelea.
Vivyo hivyo ninyi vijana, amen,
Okay. Huyo ndio mchungaji mkuu anaongea kwamba atakapodhihirishwa tutaipokea taji isiyoharibika.
amen, ya utukufu.
Hajatajwa hapo, sivyo? Hebu twende Waebrania. Kwa Waebrania, nadhani Waebrania ngapi? Waebrania 13:20.
13:20 nitasoma.
Ndiyo. Nisome.
Basi Mungu wa amani
Basi Mungu wa amani
Aliyemleta tena kutoka kwa wafu,
Aliyemleta tena, subiri, aliyetoka kwa wafu ni nani? Aliyemleta tena kutoka kwa wafu,
mchungaji mkuu wa kondoo,
mchungaji mkuu wa kondoo.
kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu.
Ehe. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mchungaji mkuu, ndiye askofu mkuu.
Ndiyo kweli.
Watu wanakufuru waziwazi na watu wanawafuata au wanaokufuru. Askofu mkuu, mchungaji mkuu ni Bwana Yesu Kristo. Mwangalizi mkuu wa kondoo ni Bwana Yesu Kristo. Watu wamechukua nafasi za Kristo, wamejibandika, na watu wanafuata hayo. Kwa nini wanafuata hayo? Kwa sababu kuna kuchanganyikiwa kwingi kwa kutoitambua sauti yake. Wewe leo isikie sauti yake. Hebu rudini kwenye neno. Shida ni kwamba watu wameliacha neno, na ndipo basi wamechanganyikiwa na wanaishi makufuru. Jina Bwana ipe sifa. Basi Samueli alipoitwa alikimbia kwa askofu wake, alikimbia kwa mchungaji wake. Mchungaji akamwambia sio mimi. Jina Bwana ipe sifa. Ashukuriwe Mungu, ashukuriwe. Pamoja na huyu mzee Eli kutokuwa sawa kiroho, bado alikuwa na chembe chembe fulani za utu wa Mungu. Alipoitwa mara ya tatu, yule mzee akajua huyu mtoto kaitwa na Mungu. Jina Bwana ipe sifa. Na hata hivyo ashukuriwe Mungu tena, Samueli alikuwa ni muungwana. Sio kama wachungaji wengi wa kipindi hiki, sio kama maaskofu wengi wa kipindi hiki. Samueli alikuwa ni muungwana kwa sababu gani? Aliweza kumwambia kumlazi mzee Eli alikuwa ni muungwana kwa sababu aliweza kumwambia Samueli, hiyo ni sauti ya Bwana. Ni mara ngapi mmesikia sauti ya Bwana nyinyi wahubiri, nyinyi wa Kristo, na mnajua hiyo ni ya Bwana na hamtaki kuambia watu hiyo ni sauti ya Bwana? Hebu waambieni hiyo ni sauti ya Bwana. Mzee Eli alimwambia Samueli, hiyo ni sauti ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi hebu tuendelee. Maandiko yanasema kulisikia au kuisikia sauti ya Mungu lilikuwa ni jambo gumu kipindi hicho. Kipindi cha Samueli lilikuwa ni jambo gumu. Jina Bwana lipewe sifa. Na leo tena ni jambo gumu sana kulipata neno la Mungu la kweli.
Amen.
Ni jambo gumu, na ni jambo gumu kwa sababu pia maandiko yametabiri kwamba litakuwa ni jambo gumu kwenye nyakati zetu kuyasikia maneno ya Mungu ya kweli, ni jambo gumu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yalisema siku hizo watu watatangatanga kutoka sehemu kwenda sehemu wakitafuta neno la kweli ya Mungu. Kutakuwa kuna njaa, njaa kali ya neno la Mungu. Hebu wasome wasikie.
Amosi sura ya 8 mstari wa 11.
Ndiyo.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu. Anasema ataleta njaa katika nchi.
si njaa ya kukosa chakula,
Sio njaa ya kukosa ugali
wala kiu ya kukosa maji.
wala kiu ya kukosa maji. Ziwa Victoria limejaa maji ya kutosha, mto Ruvu unamwaga maji ya kutosha. Sio hiyo.
Amen.
Mengi yanauzwa dukani, kwenye utakuta kwenye chupa yanauzwa, yapo mengi.
Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Njaa yenyewe ni kuikosa kuisikia sauti ya Bwana.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Watu watatangatanga kutoka bahari hata bahari,
na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
kutoka kaskazini kwenda mashariki,
Watapiga mbio wakienda uko na uko
watapiga mbio wakienda huku na kule
kulitafuta neno la Bwana wasilione.
kulitafuta neno la Bwana wasilione, kuitafuta sauti ya Mungu na wasiione. Ndiyo wanatangatanga.
Mpendwa, utasikia nilienda chuo fulani, nikatoka chuo fulani nikaenda Uingereza, nikaenda chuo kingine cha Biblia Uingereza, nikatoka huko nikaenda London kwenye chuo kingine. Ndio maneno anayoongea, alafu mwisho yote aliyozungukia huko, sijui London, sijui Singapore, sijui wapi, hakuna hata neno la Mungu moja aliwahi kulisikia. Kote anakutetea habari za watu, anakutetea habari za maprofesa, anakutetea habari za waziri, ndio anazotuletea.
Amen.
Uliambiwa sisi tunataka habari za maprofesa, uliambiwa Kristo anataka habari za waziri wa vyuo vikuu. Wakristo wanahitaji neno la Mungu, wanahitaji sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu kwao ndio wokovu, sauti ya Mungu kwao ndio uponyaji, sauti ya Mungu kwao ndio ushindi, sauti ya Mungu kwao ndio ufufuo.
Amen. Amen.
Mnajua ni sauti ya Mungu ndio ufufuo? Ni sauti ya Mungu iliyomtoa Lazaro kaburini. Tunahitaji sauti ya Mungu. Sauti ya Bwana iko wapi leo? Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo Samueli alikuwa amemtumikia Bwana. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 7 wa Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 inasema alikuwa amemtumikia Bwana lakini haijui sauti yake Samueli. Na kuna watumishi wengi wa Bwana leo wanamtumikia Bwana hawaijui sauti yake. Hawaijui. Wanajua tu sauti za watu wao, wanajua sauti za wakuu wao wa dini, na wanajua tu miongozo ya wakuu wao wa dini. Hawajui Mungu huwa anaongozaje. Kwa maneno mengine, wakisoma Biblia wanasoma Biblia kama kitabu cha kiada. Hawasomi Biblia kama kitabu cha unabii. Sana sana leo alichokifanya kwenye Biblia, azi kubwa ambao watu wameipa Biblia, wakuu wa dini wameipa Biblia, azi kubwa ni kukifanya kitabu cha kutungia nyimbo. Lakini mpendwa, Biblia sio kitabu cha kutungia nyimbo. Biblia ni kitabu cha unabii. Biblia ni sauti ya Mungu.
Amen.
Biblia ni kitabu cha wokovu.
Amen.
Biblia ni Mungu mwenyewe katika mfumo wa maandishi. Wasomee twende mpendwa, Samuel 3.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Yeah.
Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado.
Ingawa ukisoma mstari wa kwanza inasema alikuwa anamtumikia Bwana. Isome tena mstari wa kwanza.
Okay, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Ukienda mstari wa 7 inasema pamoja na kumtumikia Bwana alikuwa mjui Bwana. Soma tena mstari wa 7.
Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado.
Pamoja na kwamba mstari wa kwanza unasema alikuwa akimtumikia. Hey, Mungu abariki. Mambo yako wazi mpaka leo.
Amen.
Kuna watu leo wanamtumikia Bwana hawamjui. Wanamtumikia Bwana wa saikolojia. Mungu abariki. Lakini unatakiwa umjue Bwana unayemtumikia, kwa sababu maandiko yanasema kumjua Bwana ndiyo uzima. Kwa watu kutokumjua Bwana wametuletea Ukristo wa jiografia. Yaani mtu anaweza akakaa Tanzania Mwanza akaanza kusimulia kutokana na maelekezo ya kitabu cha jiografia habari za mto Amazon ulioko Brazil, na hajawahi kufika hata Amerika Kusini. Kwa hiyo tuna wahubiri wengi sana leo wanaotuhubiria habari za Mungu wakati hata hawajawahi kukutana na huyo Mungu mwenyewe.
Amen.
Hawamjui.
Kweli.
Na ndipo basi ukiwaletea neno la huyo Mungu, wao wenyewe wanasema wanamtumikia Mungu, wanaanza kulipinga.
Kweli.
Hatuhitaji mtu ambaye ana Mungu wa nadharia. Tunahitaji mtu ambaye ana Mungu wa kweli na amekutana na Mungu wa kweli.
Amen.
Mungu wa nadharia ametufikisha mahala leo makanisa yamekuwa sawasawa na nyumba za wakina Sangoma. Nasema ndivyo Patrick hivyo? Naam, kwa sababu ya watu kutomjua Bwana leo, kwa watu kutojua sauti ya Bwana leo, anainuka mkora fulani huko mitaani leo anasema njooni kwangu mje na nywele za kwenye kwapa na kucha na nywele za sehemu za asili, mje mbarikiwe. Huwa si ushirikina kama ushirikina mwingine, na watu wanaenda tena wasomi wengine ni watumishi wakubwa serikalini wanaenda. Kwa nini? Kwa sababu watu hawaijui sauti ya Bwana, hawamfahamu Bwana wanamtumikia. Wanaenda kwenye nyumba za kina Sangoma. Wachawi leo wamehamia kanisani. Leo mtu anauziwa maji. Hivi huyu anayekuuzia maji na yule sangoma anayeuza maji kwenye kombe, yale maji wanaita kombe, tofauti yao ni nini? Wewe unayeuziwa maji unaambiwa chukua maji ukamnyunyizie kwenye biashara yako, na yule aliyeenda kwa mshirikina mmoja kule kwenye vigoda akapewa maji na yeye akaambiwa nenda kazungushie kanyunyizie kwenye biashara yako, tofauti yenu ni nini? Tofauti iko wapi? Nikwambie tofauti. Tofauti ni hii hapa. Huyu kaenda kwa mganga mmoja mshirikina aliye kwenye kijumba cha msonge, na wewe umeenda kwa mganga mwingine mshirikina aliye kwenye jengo kubwa, ndani kuna mabenchi. Hiyo ndio tofauti. Ushirikina umeletwa kwenye nyumba ya Mungu na watu wanaopokea ushirikina kwa sababu hawaisikii sauti yake, hawaijui sauti yake, hata sauti yake ikiwaonya hawaielewi.
Yes.
Lakini mpendwa, mimi nikuonye, isikie sauti yake. Kusikia sauti yake ni kuielewa na kuitekeleza. Ni wangapi wataisikia sauti yake? Bwana alishatoa jawabu. Alisema ni kondoo wake tu. Ni kondoo wake tu ndio wanaweza wakaisikia sauti yake. Ewe kondoo wa Mungu, toka kwenye huo ushirikina, toka kwenye huo ujinga, rudi kwenye neno la Mungu. Isikieni sauti yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi sauti pekee iliyokuwa wazi kwa Samueli ilikuwa ni sauti ya mchungaji wake, ndio aliyokuwa anaijua. Hebu nirudi tena kwa wahubiri wenzangu, wachungaji wenzangu, sauti mnayoijua leo, sauti mnayoijua leo, nyie mnaojiita watumishi wa Mungu, sauti mnayoijua leo ni sauti ya maaskofu wenu wakuu, ni sauti ya makao makuu yenu. Ni mchungaji gani ambaye leo anaweza akasimama kwa ujasiri akasema Biblia ilikataza wanawake kuhubiri na nawaondoa wanawake kuhubiri bila kuogopa kivuli cha askofu wake? Ni nani? Na niwaambieni kitu, uoga ni dhambi mbaya kuliko uchawi. Uoga ni dhambi mbaya kuliko uzinzi. Uoga ni dhambi mbaya kuliko uuaji. Nasema Patrick, ndivyo. Ukitaka kujua nachoongelea, soma kwenye kitabu chako cha Ufunuo sura ya 21, utaona waliotangulia, yani ambao walienda kuwa kuni za wengine, walioenda kuwa kuni za wazinzi, walioenda kuwa kuni za wachawi, waliotangulia, waliokuwa wa kwanza kuingia kuzimu, kuingia motoni ni waoga. Soma wasikie.
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ndiyo.
Bali waoga
Bali waoga ndiye Mungu anaanza nao. Hakuanza wazinzi, hakuanza na wezi, hakuanza na wauaji. Alisema waoga, nyinyi waoga ni wauaji wabaya kuliko vibaka. Nyinyi waoga ni wauaji wabaya kuliko hata wale wanaotengeneza mabomu ya nyuklia. Nyinyi waoga.
na wasioamini
Na wasioamini.
na wachukizao,
Angalia, anaanza muoga, alafu anafuatia asiyeamini, alafu ndio anakuja wengine wanaochukiza, wazinzi, walevi na kadhalika, na wengine.
asiamini na wachukizao, wauaji, wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waungo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndiyo. Lakini wa kwanza kuingia ni waoga. Na nyinyi wahubiri mnaojua huu ukweli wote, alafu mnaogopa, mnasema tutafukuzwa, mnaogopa, mnasema tutanyimwa mishahara. Sikiliza, kama ni swala la kufukuzwa, mbona hilo ni andiko la Wakristo? Sio Yesu aliyesema mtafukuzwa mji kwenda mji, sio Yesu. Sasa kama unaogopa ile andiko lisitimie kwako, nataka litimie kwa nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yamesema tutafukuzwa, alafu unaogopa kufukuzwa. Si ufukuzwe ukutane na Bwana. Umeipata?
Okay. Anasema hivi Yohana 16:1, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
Ndio.
Watawatenga na masinagogi.
Yameshasemwa siku nyingi.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Na ndiyo. Ya hiyo nayo ipo. Unataka itimie kwa nani mpendwa? Wewe mchungaji, wewe mhubiri, unataka itimie kwa nani? Alafu eti kwa ujasiri na wewe sasa siku moja unasimama madhabahuni, unaanza kuambia watu historia ya Polikapu, jinsi walivyomfukuza na wakaenda wakamuua. Alafu wewe mwenyewe unaogopa kufukuzwa. Wewe si mnafiki?
Yes.
Unajua kabisa ukweli huu hapo, alafu unashindwa kuusema. Eti watakufukuza. Si wakufukuze? Wakikufukuza Mungu atakukaribisha. Ngoja ni basi nikutie moyo. Unamkumbuka yule kipofu aliyekuwa hajawahi kuona, akakutana na Yesu. Yesu akatema mate chini na akatengeneza tope, akampaka machoni. Habari zake zipo kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 9. Walipomfukuza,
Amen.
haleluya, baada ya kuwa wameongea, amewaambia neno la kweli, wakabishana naye, walipomfukuza ndipo Yesu alipokutana naye. Kwa hiyo Yesu hatakutana na wewe kwenye hizo kambi zisizoheshimu neno lake. Yesu atakutana na wewe nje ya kambi.
Amen.
Ebu isikieni sauti yake. Jina Bwana ipewe sifa. Basi hebu tukimbie na muda nao unatukimbia. Jina Bwana ipewe sifa. Wakati wa Samueli, muda nao. Mungu abariki. Wakati wa Samueli, Samueli alikuwa anasikiza sauti ya mchungaji wake, mchungaji ambaye tayari alikuwa ameliacha neno. Soma maandiko yako vizuri, utaona kwenye kanisa la Mzee Eli, injili iliyokuwa inahubiriwa ilikuwa ni injili ya kupaka rangi. Kwenye kanisa la Mzee Eli, kanisa hilo washirika wake tayari walikuwa wameshapafanya kwenye nyumba ya ibada ni mahala pa kwenda kufanyia uzinzi. Jina Bwana ipewe sifa. Hilo ndilo kanisa ambalo Samueli alikuwa ndani yake. Kanisa ambalo halimuheshimu Mungu kwa kiwango ambacho wamefanya kwenye nyumba ya Mungu ni mahala pa kwenda kufanyia uzinzi. Na mzee Eli alikuwa hana uwezo wa kuwakemea au wanaofanya uzinzi kwenye nyumba ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unajua hiyo ndio sababu mzee Eli alikufa, kwa sababu alishindwa kuwakemea watoto wake waliokuwa wanafanya uzinzi kwenye nyumba ya Bwana. Mtasema au walikuwa wamefikia pabaya sana Patrick, mpaka na uzinzi kwenye nyumba ya Bwana. Jina Bwana lipewe sifa. Ndiyo walikuwa wamefikia pabaya, lakini niseme nini? Sisi tumefikia pabaya zaidi kuliko wao. Huenda wao walikuwa wanafanya uzinzi kwenye nyumba ya Bwana, kwenye korido huko wamejificha usiku, ndipo walikuwa wakifanya huo upuuzi wao. Leo sisi, leo tulipo sisi, uzinzi unafanywa kwenye nyumba ya Bwana mchana kweupe. Nasema Patrick, hiyo ipo? Naam, mchana kweupe. Uzinzi unafanywa kwenye nyumba ya Bwana mchana kweupe kweupe. Tena mbaya zaidi, haufanywi kwenye vikorido, unafanywa mpaka madhabahuni. Patrick, unawasingizia. Siwasingizii, ni Bwana Yesu alisema. Jina Bwana ipewe sifa. Bwana Yesu, sikizeni, ni Bwana Yesu alisema mwanaume yoyote anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Sasa leo kwa kuto kuisikia sauti ya Bwana, kwa kuto kuielewa sauti ya Bwana, unajua ni sauti ya Bwana ndio iliyosema mwanamume yoyote akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Hiyo ni sauti ya Bwana ilisema. Haleluya. Na ndipo basi hiyo sauti ya Bwana ikaongea tena mahala pengine ili kudhibiti suala la kutamani. Ikasema mwanamke na avae mavazi ya kujistiri. Hiyo ni sauti ya Bwana. Sasa wasomee kwanza hii sauti ya Bwana inasema mwanamume akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Wasomee.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 27.
Inasemaje?
Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Lakini mimi nawaambia kila Amen.
Mimi nawaambia, Bwana anatuambia, sauti ya Bwana inanena.
Amen. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ndiyo. Aha. Sasa nikuulize wewe mchungaji, ukiwa umesimama hapo madhabahuni, alafu ameingia binti mmoja na kakimini na kakitopu, kitovu nje, makwapa nje, ameketi mbele yako, unamwangalia, unajua kinachokuwa kinafanyika hapo? Unafanya uzinzi ukiwa madhabahuni. Haleluya. Na wanaomwangalia, wanaoangalia au wacheza dengua kanisani, Mungu abariki. Au wanaonengua viuno madhabahuni, hao wako kule, watu wanawaangalia wakiwa nusu uchi. Mnasema mnamwimbia Bwana wakiwa nusu uchi kwenye nyumba ya Bwana. Wanaowaangalia wote ni wazinzi. Mnafanya uzinzi kwenye nyumba ya Bwana, wote mnafanya uzinzi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ngoja nirudi kwako wewe dada yangu, wewe ambaye mchungaji wako haijui sauti ya Bwana na hajawahi kukuonya na hajawahi kukuambia. Mimi ngoja nikuambie, kwa sababu yeye kashindwa kukaa kwenye nafasi yake. Mimi ngoja nikuambie, wakati unatoka ndani na hiyo minisketi yako, wakati unatoka ndani na hiyo suruali yako inaonyesha mpaka nguo za ndani, wakati unatoka ndani na hicho kitopu chako makwapa yakiwa nje, kila mwanaume anayekuangalia akakutamani amezini na wewe. Na ndipo basi siku ya hukumu, wakati wale wote wanahukumiwa kwa uzinzi, wewe hautapona. Utabaki unalalamika, unasema mimi sikuwahi kutoka nje ya ndoa yangu, nilikuwa mwaminifu kwa mume wangu, sikuwahi kuwa mzinzi. Watakuja wanaume zaidi ya 5,000 watakuambia tulizini na wewe. Hatuendi jehanamu peke yetu, wewe ndio ulituzinisha, tunaenda na wewe, na Mungu atakupeleka jehanamu sawa sawa na wazinzi wengine. Na kwa nini unafika hapo? Kwa sababu wahubiri wako wanaogopa kukuambia. Wakikuambia hautapeleka sadaka kanisani, utaondoka, utakwazika, uondoke. Sasa bahati nzuri mimi sitaki sadaka yako, na kuambia ukikwazika ukwazike, lakini ukikubali hii upone. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni hivi, huyo mwanaume, huyo mhubiri aliyekuambia Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo, huyo mhubiri ni muuaji. Ni bora ungekutana na vibaka wapiga roba mtaani wakakupiga roba. Huyo ni muuaji. Ni muuaji kwa nini? Kwa sababu kuto kulisikia na kuto kulitii neno la Mungu ni mauti ya milele. Usizani anakupenda mpendwa, huyo anakuchukia. Anachotaka kwako tu ni kukunyang'anya hizo sadaka zako. Atakusifia, atakupamba ili achukue pesa zako. Sasa mimi ngoja nikuambie ukweli, kwa sababu sihitaji pesa zako. Mungu atakuhukumu kwa kuwazinisha wanaume. Nyinyi mnaofunga safari kwenda kanisani, mmejikoboa, mmejipamba, alafu mavazi yenu mmepiga mpasuo mpaka karibia na sehemu ya makalio. Hao wanaowaangalia wote, ngoja nirudi tena kwa nyinyi wakina mama. Sikilizeni mpendwa, mbona hili liko wazi? Mwanamke akitaka kumlaani mtoto, mwanamke yeyote akitaka kumlaani mtoto ni kuinama akanyanyua nguo zake akamwonyesha sehemu ya makalio yake. Huyu amemloga, amemmaliza. Sasa niwaulizeni nyinyi wakina mama, hivi mnavyovaa hivyo vinguo, mkinama watoto wenu wakiwaangalia, mnawafanyia kitu gani? Niwaambieni, ndio maana leo tuna vichaa wengi, ndio maana tuna watu wasioeleweka eleweka wengi. Mmewalani watoto wenu, mmewamwagia radhi. Haya nayo mnahitaji mzungu atoke Amerika awaambie? Mbona hata mabibi zetu wanajua. Mnamwaga radhi mtaani, mnamwaga radhi nyumbani kwenu, hamtosheki, mnaenda kumwaga radhi na kanisani. Jamani, Na wahubiri wako hapo tu wanacheka. Wewe unanisikiliza leo, ikiwa ni mwanaume, mwambie mkeo anaroga wanao, aache hizo. Ikiwa ni mwanamke unanisikiliza sasa hivi, utambue unaloga watoto wako, unaloga watoto wa jirani zako, unaloga wakwe zako. Jamani, mnapeleka wapi hii dunia? Kwa sababu sauti ya Mungu imekuwa adimu masikioni mwa watu. Bwana wabariki. Basi Samueli alikuwa kwenye kanisa ambalo lilikuwa limemwacha Mungu. Mahubiri pekee ilikuwa ni sadaka, kwa sababu kanisa lile wahubiri wa pale wakina Hofni na Phineas walikuwa ni wezi wa sadaka. Walikuwa wanaiba sadaka, nyama za sadaka wanaiba, wanajirisha sadaka isivyo halali. Na mahubiri pekee ilikuwa imebakia, leteni zabihu, leteni zabihu, leteni zabihu. Ndio mahubiri yalikuwa imebakia. Rudini kwenye makanisa leo. Kilichobakia leo makanisani ni toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, leteni pesa, leteni pesa, leteni pesa, leteni pesa. Injili ya kukuonya urudi kwenye mstari haipo tena. Kwa nini walikuwa hapo? Kwa sababu sauti ya Mungu ilikuwa adimu, ilikuwa haisikiki. Kwa nini tuko hapo? Kwa sababu sauti ya Mungu kanisani leo haisikiki, haiheshimiwi. Leo wahubiri wamebakia tu toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa. Wabariki wazinzi. Mungu anabariki wazinzi. Mungu anabariki wezi. Hofni na Phineas walikuwa ni wezi wa sadaka. Wakamshibisha baba yao kwa nyama za wizi, akanenepeana tumbo kule. Alipoanguka chini hakuinuka. Na nyinyi kuna siku mtaanguka, hamtainuka kwa sababu ya kula vya wizi. Jina la Bwana lipewe sifa, na muda nao sio rafiki kwangu. Nimalizie kwa kuambieni, leo hatuzioni baraka za Bwana, hatuisikii sauti ya Bwana, hatuzioni baraka za Bwana kwa sababu baraka za Bwana hufuata sauti ya Bwana.
Amen.
Yaani sauti ya Bwana inapotolewa au inapoletwa uwanjani, ndipo Mungu huleta baraka kudhibitisha sauti yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maneno mengine, leo waaminio hawapo, wamebaki wa kutafuta kwa tochi. Kwa nini? Leo watu wanatafuta ishara. Lakini soma maandiko yako vizuri, mwaminio wa kweli hatafuti ishara. Ila inakuwaje? Maandiko yalisema ishara zinamfuata. Maandiko yalisema nao waaminio ishara zitawafuata. Hiyo ni Marko 16:16 nadhani, kitu kama hicho.
Amen.
Mungu.
Nitasoma. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara hizi
Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
zita, sio waaminio watazifuata ishara. Leo mtu anaitwa mwaminio na yeye anatoka kanisa hili kwenda kutafuta ishara, anazikosa hapa anaenda kuzitafuta kwingine, anatoka hapa anazikosa anaenda kuzitafuta kwingine. Sikiliza mpendwa, maandiko yalisema ishara zitawafuata.
Amen.
Unapoanza kuzitafuta ishara, maana yake umebadilisha mfumo, umechukua mkokoteni ukaufunga mbele ya punda ili mkokoteni umkokote punda, kitu ambacho hakiwezekani. Ni punda ndiye huwa anaukokota mkokoteni. Ili baraka zikufuate, ili uzikokote baraka, ili uzikokote ishara, isikie sauti ya Bwana na uitii.
Amen. Amen.
Tumekuwa tukiambiwa mtabarikiwa, toeni mbarikiwe. Sikiliza, sina muda wa kutosha kusomeni hilo andiko. Ndipo kwenye Kumbukumbu la Torati limesema lile, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokako. Huwa wanakuwahi kwa mbele, nyuma kuna masharti yanayokuambia utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokako. Masharti yenyewe ni haya: ulisikie neno la Mungu Na kulitii, ndipo utabarikiwa uingiako, utabarikiwa utokako, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini. Mtu asikwambie utabarikiwa wakati una maisha yasiyofaa, yasiyolitii neno la Mungu, yasiyofuata sauti ya Mungu. Na muda umeniishia. Mungu na awabariki. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunaishi katika vipindi vya nyakati na muda haututoshi, lakini Bwana, ebu ukae utoshelevu kwa hao ambao wamenisikia. Wewe ni sauti yako na wewe udhibitisha sauti yako. Ikiwa hiki ambacho tumenena ni neno lako Bwana, hebu likaifanye likawe uhai kwa wale tusikiliza. Neema yako na iwavute Bwana kutoka huko na kukurejea wewe. Na wakabidhi mikononi mwako, nami mwenyewe najikabidhi mikononi mwako Bwana, kwamba isije kawa nikawahubiria wengine nami nikawa wa kupotea. Jifunue kwangu na ujizirishe kwangu. Mbariki ndugu yangu Demetris, jizirishe kwake pia. Mbariki ndugu yangu Lui, jizirishe kwake Bwana. Wabariki wenye kituo hiki Bwana na stafu yao yote Bwana, kwa kuwa wamekuwa wema kwa neno lako, wamelikaribisha mara kwa mara. Hiyo sauti yako na ikadhibitike kwao Bwana, kwamba ni ya kwako. Baba wa mbinguni, kuna wagonjwa huko wametusikiliza, ebu wainue vitandani wale wote ambao wanaamini hiyo ni kweli yako, ukawaponye Bwana. Asante Mungu mpenzi, tuongoze na tutangulia katika majukumu mengine. Najikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji wetu, tumefikia mwisho wa kipindi chetu sasa. Unaweza ukatutafuta kwa namba zifuatazo: 0692784111. Narudia tena 0692784111, yani moja mara tatu. Na laini nyingine ni 0765033887. Narudia tena 0765033887. Na Mungu awabariki.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi.